Zungumzia kwamba jinsi gani ya kuweza kuwarudisha sasa wale mashaitani na kuweza kuwa tena kutembea katika mwanga, ila kwa kuweza kukaa kwenye ubavu wako wa kiza, kwa sababu binadamu tuna kiza na tuna mwanga, na vyote inabidi tuwe navyo na wote inabidi tuvibalance. Sasa jinsi gani zile nafsi chafu uweze kuzibadilisha ziweze kutembea kwenye kiza, ila zisifanye maovu, ila zikulinde kutokana na maovu. Ushanielewa? Cha kwanza, usipende kuwaomba vitu kwamba nipatie nguvu watu wanione fulani hivi. Usimwombe hivyo vitu, yaani usije ukamwomba hivyo vitu, usije ukamfuata shetani ukamwomba hivyo vitu, usije ukafanya hivyo. Hilo ndo kosa, kwamba atazidi kuona kwamba wewe unazidi kumuomba vitu ambavyo hutoweza kumrejeshea, ama utazidi, yani ni ile ile nafsi ya kutaka kumuomba kumuomba kumuomba. Na hadi alibadilika na yeye kuwa shetani, kwa sababu alikuwa ni kiumbe kizuri, ila watu wakawa wanamuomba vitu, ila yeye akiwa na shida hawamrejeshei. Sijui ushanielewa. Sasa cha kukifanya wewe, mpatie upendo. Na je, huo upendo utampatia vipi? Hapo ndo mtihani unapoanzia, si ndio? Cha kwanza, wale watu wenye nia ama wale watu wote wanaokufanyia maovu, usiwafanyie maovu. So nataka uweze kukutana na shetani, uweze kuwajua tabia zao na uweze kuishi nao na uweze kusababisha siku zuru, ila wakae ubavu wako wa kiza na wakulinde kulingana na mashetani ambao wanataka kukushambulia. Kaa karibu na wale watu wa hofu. Haimaanishi ndio wewe unakaa nao unapiga nao sura unafanya nini. Kukaa nao karibu ni vipi? Wakikufanyia maovu usirudishe kwa maovu. Shetani ndo ataanza kujiuliza maswali kwamba mbona wengi walikuwa wananishambulia ila huyu anishambulia, mbona huyu ananipa upendo? Kwa anapoanza tu tayari kuanza kujiuliza maswali, kwa nini huyu ananipa upendo, pale ndo anapoanza kuvutiwa na wewe. Umeshaelewa? Pale ndo anapoanza kuvutiwa na wewe, na pale ndo atapoacha kukushambulia na ataanza kuwashambulia watu ambao wanataka kukushambulia wewe. Kwa sababu gani? Wewe umemuonesha upendo. Yaani hiyo ndo njia kubwa kwa watu wote wanaokusababisha uwafanyie matendo ambao wanajua kabisa utawatukana, utawajibu vibaya, usiongee nao kabisa. Ndio unaweza kukaa kimya, ile kusalimiwa itikia na kuomba samani. Kama kakuomba samani, uweze kuzungumza naye kwa upendo, msikilize. Yule shetani alikuwa ndani yake ambaye alikuwa anamuendesha yule afanye vile, ataanza kukupenda, ataanza kukaa ubavu wako na ataanza kukulinda. Yule mtu anaweza akawa na chuki na wewe vile vile, ila kile kiumbe kilichokuwa kinamuendesha ndio kitapoanza kuweza kukupenda wewe na kukuona kwamba wewe ni wa tofauti. Ataanza kukulinda wewe kulingana mashetani wasiweze kukaribia.